Zungumzia mambo ya dini. Mimi ni Muislamu, naitwa Saidi Mwirigi kutoka sehemu za Timau. Na wewe ni nani ndugu yangu? Jina lako unaitwa nani? Unaitwa nani? Wetagwo atia?
Kegima.
Kegu, ke?
Kegimo.
Ke, Kehi.
Kegima.
Kegima.
Eh, eh.
Sawa, Kegima. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi si mu kitu.
Wewe si mkitu.
Eh.
Yaani wewe sio Muislamu ama wewe sio Mkristo?
Ah.
Kwa nini haujafuata dini yoyote? Wewe sio Muislamu wala si Mkristo. Kwa nini haujafuata dini yoyote?
Juu ukienda kanisa, pastor anapewa pesa anunue gari.
Ehe. Anunue gari, asanti.
Alafu
Hebu elekea kamera watu wakusikie. Alafu
wewe mtu wa kawaida unaombewa upate gari.
Ehe, haupati hiyo gari. Naam.
Sasa jitihada ni kwako wewe mwenyewe, bidii za kwako ujipige ya sasa, wewe ujipigie mahaso za kwako, ujiupe unga kwako na ufanye yani mambo zingine sasa za hizi za nje nje.
Naam. Naam. Sawa, asante kwa maoni yako. Sasa tuachane basi na mapasta, tuachane na kanisa, tuachane na msikiti.
Aya. Huku hakuna msikiti, kama ni msikiti sasa mimi ningeenda msikiti.
Sawa, sasa tunakuja
Juu huko hakuna sadaka, huko hakuna.
aya, asante. Hebu tuachane na msikiti, tuachane na kanisa.
Aya.
Wewe unaamini kitabu gani, Qurani ama Biblia?
Siamini yeyote.
Hauamini yoyote? Unaonaje leo tukusomee kitabu cha Qurani?
Naweza ridhika, yani naweza.
Unaweza furahia? Na mwacha tukusomee kitabu cha Qurani.
Na sasa mimi sijasomea hiyo sasa ku
Qurani nitakuonesha. Mimi nitakufundisha. Ni Kiarabu hicho.
sasa hiyo mimi sielewi.
Qurani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu imetafsiriwa kwa lugha yoyote ya Kikuyu. Kuna mpaka Qurani Theru.
Aya kule kule ya Gikuyu.
Yaani kuna Qurani ya Gikuyu.
Tareke nyone hau. Ya Gikuyu nĩngwenda kuona.
Sasa leo nimekuletea Qurani imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Ile ya Kikuyu bado hatujabeba. Hebu kwanza ningependa uangalie Qurani. Hebu shika hivi ustadh. Na Ustadh Hassan. Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Unaona hii ndio Kiarabu, alafu imetafsiriwa kwa lugha gani?
Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Yaani ni simple sana. Kiswahili si unajua kusoma? Hebu jaribu usome hapa.
Kiswahili iko sawa. Na ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Very good. Kumbe Qur'ani inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa nani?
Ni wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kitabu gani?
Hiyo ni Qur'ani.
Qur'ani. Ina maana ufalme wote wa duniani, wa mbinguni, wa duniani wote ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo tumekuja tukufundishe kuhusiana na dini ya Kiislamu. Sisi kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na kwa mujibu wa kitabu pia cha Biblia tunasema manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii hata mmoja alikuwa Mkristo. Sawa? Na kama pengine leo wale wanasoma kitabu cha Biblia watatuletea andiko katika kitabu cha Biblia kutoka Kumbukumbu la Taurati mpaka Ufunuo Yohana, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo Yohana, watuletee andiko kuna nabii mmoja alikuwa Mkristo. Leo mimi nitaokoka katika huu mji wenyu. Huu mji wenyu unaitwaje?
Dondori.
Unaitwa Dondori. Sawa sawa. Kwa hivyo kama nitapata Mkristo, na si kwa ubaya, mimi ni Muislamu, nasikiaga Wakristo wakisema wanapata uzima wa milele, si ni kweli?
Na mtu akikufa amepotea.
Na mtu akikufa amepotea, na si uongo. Hebu mwalimu nisomee Biblia. Wacha nimsomee Biblia, amesema kitu ya ukweli. Wacha nimtolee ya kupotea, akifa amepotea. Ni kweli, umesema maneno ya kweli. Mwalimu, hebu nisomee Wakorintho wa 5:18.
15:18.
15:18.
Hii hapa.
Inasema ehe.
Inasema hivi aya yake ya 18, na
Ehe.
hapo wao nao waliolala katika Kristo
Naam. Hebu tulia. Watu wa dini gani wanalala katika Kristo? Ni Waislamu ama ni Wakristo?
Ni Wakristo.
Ni Wakristo. Very good. Endelea.
wamepotea.
Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Ni mimi ama ni maandiko?
Ni maandiko hiyo.
Ni maandiko amesema. Hiyo ni kitabu cha Biblia. Nenda usome nyumbani, Wakorintho wa kwanza 15:18, sawa?
Mimi situmiagi.
Tusiende huko sana. Nilikuwa nakwambia sisi Waislamu tunaamini manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kuanzia Nabii Adam alayhi salatu wasalam alikuwa dini gani? Muislamu.
Muislamu.
Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Yakubu alikuwa ni Muislamu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Hujajua hivyo? Ndugu, hujajua Yesu alikuwa ni Muislamu. Yesu pia alikuwa dini gani?
Bado iko sawa hiyo, bado iko sawa. Bado iko sawa.
Alikuwa ni Muislamu. Pengine unaweza uliza wapi katika maandiko Yesu alikuwa ni Muislamu, sawa? Kwanza ningependa sisi, yani nini yetu, background yetu inatoka katika Qur'ani, sawa? Hebu tusikie Qur'ani inasema nini. Ustadh Abubakar, nifungulie Qur'ani 2, Qur'ani 2:213. Hii inaitwa Qur'ani Theru.
Inasema
Qur'ani theru. No rĩu rĩ ti ya Gĩkũyũ.
Tia Gikuyu ni ya Githweri, imetafsiriwa kwa Kiswahili.
213.
Sawa?
Ah.
Imetoka kwa Kiarabu alafu inatafsiriwa kwa Kiswahili ama kwa Kikuyu. Twende mwalimu.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Watu wote.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam.
Naam. Aliyokuja nao nani? Tulia. Unasikia Qur'ani vile inatuambia watu wote duniani, siwe ni mtu na mimi ni mtu.
Mm. Mm.
Kumbe sisi sote tulikuwa tunafuata dini gani?
Jamo.
Moja.
Mm.
Aliyokuja nao nani?
Adam, baba yetu Adam.
Adam, si ni kweli?
Ndo huyo.
Na ni kweli haiwezekani ati mimi ni Muislamu, Adam alikuwa ni Muislamu alafu akuje Yesu ni Mkristo. Inawezekana? Si Mungu atakuwa amechanganyikiwa kidogo?
Hapo hapo.
Si ni kweli? Ina maana kama Adam alikuja akiwa Mkristo, inabidi hata Muhammad awe nani?
Mm. Mkristo.
Endelea na andiko mwalimu.
Kisha wakakitalafiana.
Ehe. Kisha wakaitilafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Ehe. Naam. Na vile vile kumbe wanadamu walipozidi katika dunia, watu wakafanya nini? Wakaitilafiana. Kuitilafiana ni kutengana.
Mm.
Kukatokea leo kuna Mkristo, na Mkristo naye ni mjanja, ako na makanisa mengi. Kuna Catholic, sawa, kuna Kavoronokia, na Catholic endi Kavoronokia, na wote ni kina nani?
Mm. Ni Wakristo.
Sawa. Kuna Msabato, yeye anaenda Saturday peke yake, si ni kweli?
Eh.
Naye kuna mwingine Mkatoliki anaenda Sunday peke yake. Unaona, Mungu anasema watu walihitilafiana.
Eh.
Watu walifanya nini? Walihitilafiana.
Walihitilafiana.
Mungu alipoona watu wamehitilafiana hakunyamaza, akaleta vitabu. Unajua kitabu cha Taurati? Taurati unajua?
Aca.
Haujui? Na uko hii dunia ndugu yangu.
Tumiagi. Ndĩrakora niĩ ndihũthagĩra Bible kana kĩ.
Niki nduhuthiraga Bible mani.
Tondũ ndiĩtĩkĩtie kana niĩ njũĩ atĩrĩ nĩ kũrĩ mawega na maũru.
Sawa, wacha tuendelee.
Koguo ũbatiĩ gwĩka wega nĩgetha ũhote gũikarania na andũ.
Wacha nikufundishe. Sasa Mungu alipoona watu wamepotea, alileta vitabu vitatu. Ni vitatu ama ni vinne?
Vinne mwalimu.
Vinne. Alileta kitabu cha Taurati alichopewa Musa, sawa.
Mm.
Akaleta Zaburi ilipewa nani? Daudi. Akaleta Injili iliyopewa nani? Bwana Yesu, Yesu neguo.
Ĩ Jesũ, ĩ Jesũ nĩ njiguaga.
Na akaleta Qur'ani ambayo umesoma aliyopewa nani?
Mm.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Muhammad alipewa Qur'ani, Musa akapewa Taurati, naye nabii gani mwingine?
Yesu akapewa Injili, Daudi akapewa Zaburi.
Yesu akapewa Injili, Daudi akapewa Zaburi. Tumeelewana? So manabii, kila nabii alipewa kitabu chake na kazi yake, sawa?
Kazi yake.
Sasa katika Qur'ani tunaambiwa turudi katika manabii, tukihitilafiana turudi kwa wao manabii, sawa?
Mm.
Mimi leo ni Muislamu, nikisema mimi ni Muislamu nitoe maandiko katika kitabu cha Taurati. Musa alikuwa nani? Muislamu, si ni kweli? Nataka tuanze na Musa. Si Musa wewe unamjua Nabii Musa aliyepelekwa kwa Farao, kwa wana wa Israeli.
Musa sasa.
Moses and Ten Commandments, unajua?
Kama na maswali.
Ama kuna mtu ako na swali hapo?
Tunaenda huko na wewe.
Labda.
Naam, hebu tusikie. Naam.
Tunakuja.
Mm.
Sasa kuna Musa, uko na swali?
Ah, fiti.
Ah, njoo, hebu njoo kwanza ulize swali.
Mm.
Karibu, karibu ndugu yangu. Tukifundishaga hapa. Ndugu anakuita nani?
Wananiita David.
David nani?
David Mboro.
David Mboro.
Yes.
Ah, David Mboro, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Kamera zote zi function vizuri.
Ah, mi sio Muislamu na mi sio Mkristo niko.
Wewe sio Muislamu wala si Mkristo.
Yes.
Na kwa nini wewe sio Muislamu wala wewe sio Mkristo?
Ni uamuzi wangu hiyo.
Huo ni uamuzi wako.
Yes.
Hebu tuelezee, pengine na hata sisi tuamue tuachane na Uislamu na tusiende katika Ukristo.
Ndio nafuatilia.
Huo uamuzi wako kwa nini ukafanya? Ulifanya uamuzi kama huo kwa nini ukaacha ukawa haufuati Uislamu na ukawa haufuati Ukristo? Ni kwa nini?
Manake naelewa mi kuna Mungu.
Wewe unaelewa kuna Mungu.
Mimi
Naam, hebu kwanza tuulize swali lako.
nilikuwa naulizaje, mbona Paulo alipokuwa akiandikia makanisa, mbona hakuandikia msikiti?
Naam.
Au msikiti bado sio pati ya kanisa?
Kwa kusema kweli, msikiti sio pati ya kanisa kabisa.
Ndio.
Kanisa ni kitu kingine na msikiti ni kitu kingine, sawa?
Ni kitu different.
Ni vitu viwili tofauti. Kanisa kwa Kiebrania inaitwa eklesia, sawa?
Eklesia.
Eklesia maana yake ni mkusanyiko, sawa? Hivi tumekusanyika hapa sote tunaitwa nini?
Mkusanyiko. Kanisa.
Inaitwa kanisa, eklesia kwa lugha ya Kiebrania, sawa?
Oh, na venye sasa unakutaka ati katika maandiko wewe unaambia aliandikagia sijui makanisa, na pia unaona kuna PCA, kuna AIC, kuna Catholic.
Naam. Naam.
Na nyinyi zote tunasikia hizi maandiko zimetoka Roma.
Zimetoka Roma. Sinakuwaje Ustadh Abubakar?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ama baad, ndugu zangu Waislamu wafuatiliaji wa chaneli hii nzuri mwipendayo, Channel ya Koicha Abubakar DA-WAAH Kenya, tukiwa na Al-Akhi Sheikh Said Mwirigi DA-WAAH Kenya. Alhamdulillah. Ndugu yangu umeuliza, umesema unaitwa nani kwanza?
Naitwa David Mwagapia Nogoko.
David Ohoro wako. Mweshene nako.
Tuingie huku kwa nini tuondoke barabarani, sio?
Ogoko. Aya.
Hebu tuje pande kidogo, pande kidogo.
Unasema kwamba wewe uendi kanisani, rudi pale pale. Kuja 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 hapo na swali yako.
Tuondoke kwa barabara kidogo.
Ya umesema njoo sogea hapa katikati.
Niko hapa.
Umesema kwamba umesema uendi kanisani.
Mimi siendi kanisani.
Kilichokufanya wewe kwenda kanisani nini?
Ni uamuzi wangu kwa kuwa niliona mara ya mwisho Kristo alituambia aje, sisi wote tujipeleke mbele ya Mungu. Wewe ujiombee kivyako wewe mwenyewe na dhambi zako zenye umetubu.
Okay.
Ila usiende kuwekelewa mkono na mtu ukaombewa na mtu. Wewe ujiombee mwenyewe, utubu wewe mwenyewe. Sasa hiyo ndio uamuzi yangu.
Okay, na nimekusikia sana ukizungumza kuhusu Paulo. Wewe Paulo unamtambua kama nani?
Kama nabii
Nabii alitumwa na nani?
na Mungu.
Aliyetumwa na Mungu. Wakorintho wa kwanza 12:7. Wakorintho wa kwanza 12:7. Simama hapa. Sasa simama hapa tusiangalie sana, tusielekee sana nini?
Haina shida, iko sawa.
Haya.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia 7. Wakorintho wa kwanza 12:7 ambayo inasema hivi: lakini kila mmoja,
Kwa makusudi nipate kujisifu kupita kiasi, kutoa mwiba katika
yani 11.
ama tuanze Paulo, hebu kusubiri.
Lakini ndio haya 11:17. Lakini katika kuagiza haya,
Sasa ndiko ile kitaka. Kwa subiri. Kwa hiyo tunapata kwanza tuhebu tumuulize Paulo. Kwa maana Paulo alifundisha watu kwenda kanisani, si ni kweli?
Tafuta ya gani?
Na wewe ukaona kwenda kanisani kama
Aliwafunza kwenda kanisa.
Shindano ile ya shetani.
alivyoamuru Paulo, si kweli?
Hapana, mimi sikumfuata.
Ha?
Ile ya shetani.
Hata akiwa nabii mimi sikumfuata.
Hukumfuata.
oh, kudunga sindano ya shetani.
Mimi sikumfuatilia kwenda kanisani.
Lakini angalia pili. Sasa hebu sikiza anasemaje katika 11:7 kwanza. 11:17. Hapo 11:17 mpito wa Korintho wa kwanza, alafu tutaenda kutangalia.
Lakini katika kuagiza haya, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ndugu yangu, umesikia kwamba kuna sehemu ambapo kwamba ipatikaniwi faida na ipatikaniwi hasara. Hapo ni wapi?
Mwiba umedungwa mwiba.
Niko kanisa.
Asante sana. Na wewe unakwenda wapi?
Alimpa.
Mimi siendi mahali popote.
Na sasa hebu angalia, na wewe unamfuata Yesu. Yesu anasema katika 14:6 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kweli si kweli?
Mimi naweza mchukulia Yesu kama ni nabii bado.
Ni nabii ambaye kwamba huyu nabii ndio anatuelekeza njia kwenda kwa nani? Ndio akasema yeye ni njia, kweli na uzima. Kweli si kweli?
Labda nipitie kwa Mungu ndio nifike mbinguni.
Anasema hivi, Mungu huwezi kumuona, kweli si kweli? Sasa Mungu utafuataje njia ya Mungu wakati wewe hujamuona Mungu? Lazima kuna wale manabii waliotumwa na Mungu ili kumuongoza mwanadamu kumfikia nani?
Shehe, itabidi sasa hapo ujuaje? Wazazi wametulea tukijuaje kuna Mungu.
Ndio ndio.
Wazazi wametulea tukijua kuna Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo wewe uamini kuna Mungu
Wewe unaamini Mungu wangapi?
mmoja tu peke yake.
Unaamini Mungu amezaa? Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu. Sio mwana wa Mungu, manake Mungu yeye mwenyewe asai.
Mungu hazai, lam yalid wala yulad.
Labda yeye mwenyewe akamsaa kiroho. Lakini Mungu yeye mwenyewe asai, manake ana mke.
Sasa hebu ningependa kufundisha kwenye Qur'ani. Qur'ani imesema ya kwamba tuamini manabii. Hebu Qur'ani sura ya pili. Sipate shida sana, tuko hapa tu. Sipate shida. Ni sura ya pili aya 213.
Qur'ani 2:213.
Yes.
Qur'ani 2:213.
Ama anza Qur'ani sura ya pili. Oh.
Qur'ani
Neno kwenye Qur'ani sura ya pili aya 136.
2:136. Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, yaani Mayahudi na Wakristo, sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ismaili, Ishaka na Yakub na kizazi chake Yakobo.
Asante sana. Hebu subiri. Mwenyezi Mungu anasema sisi Waislamu tuwaambie Wakristo. Wakristo katika lugha ya Kiarabu wanaitwa Manasara na pia vile vile Jews. Unaona Wayahudi. Tuwaambie kwamba sisi kwanza Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Na unaona Maturo. Gladys, tumetembea katika mji wenu wa Dundori. Si ndio Dundori ama? Tumekuja kukukaribisha wewe katika Uislamu.
Okay.
Unaonaje? Tukukaribishe katika Uislamu. Uislamu ni dini ambayo kwamba inaamini Mungu mmoja peke yake. Inaamini vitabu vya Mungu. Inaamini vitabu kama vile Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Unaona, Waislamu tunaamini. Kwa hivyo tunakukaribisha katika Uislamu. Je, kuna mtu yote pengine ashaye kukutembelea na kukuletea ujumbe wa Uislamu?
Hapana.
Ndio. Na kwa mtazamo wako unaonaje Uislamu? Ni dini inapendeza ama ni dini ambayo kwamba, ama unafikiriaje?
Sina sababu ya kutoka katika Ukristo.
Wewe ni Mkristo tangu mwaka gani?
Mimi ni Mkristo.
Umeokoka au bado?
Nimeokoka.
Asante, hebu tumuulize Bwana Yesu.
Biblia
19:23 hadi 25 Mathayo. Ana Biblia yake pia kwa simu.
Mathayo
19:23
19:23.
hadi 25.
19:23. Mathayo 19:23.
Ndio.
Inasema hivi 19:23. Mathayo mtakatifu 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Asante sana. Dadangu, Yesu kuna watu walimkujia Yesu wakisema nataka, yani Yesu aliwatolea misamiati na mifano. Akawaambia itakuwa ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini itakuwa ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano. Wanafunzi wakashangaa wakamuuliza, basi ni nani awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho, yani alikasirika, akawaambia kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Asante. Na mimi na wewe ni binadamu ama sisi ni malaika?
Binadamu.
Kwa hivyo hatujafanya nini?
Lakini alikuwa anaongelelea matajiri.
Ndio nasema hivi, walimuuliza ni nani baada ya kuzungumzia matajiri, wanafunzi wakauliza, si wakauliza tajiri, wakauliza ni nani awezaye kuokoka, ni nani? Ikiwa tajiri itakuwa ni vigumu kurithi uzima wa milele, je, ni nani ambaye kwamba rahisi kuokoka? Yani rahisi kuokoka. Yesu akasema nini?
Haiwezekani.
Kwa nani? Kwa nani haiwezekani? Una Biblia yako hapo?
Eh,
Hebu soma hapo. 23.
ngoja kiasi.
Ni ya Kiswahili.
Dakika
Hebu Saidi msomee.
Inasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Endelea.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Asante sana. Yesu akamwambia kwa wanadamu hilo lifanye nini?
Haiwezekani.
Asante sana. Mimi na wewe ni binadamu ama si binadamu?
Ni binadamu.
Kwa hiyo aendelea, endelea.
Hebu endelea hapo chini. Hebu endelea.
Inazidi kusema, Yesu akawaambia, akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Asante.
Lakini ni yeye tu amewaambia, lakini kwa Mungu inawezekana.
Anasema hivi, kwa Mungu ni wapi? Sasa ili tujue kwa Mungu pali Mungu, kwa Mungu ni wapi?
Uko juu mbinguni.
Asante. Kwa hivyo kuokoka ni wapi? Kwa maana Mungu ameweka vitu viwili. Mungu ameweka paradiso na akaweka jehanamu. Kweli si kweli? Wewe unajua utakwenda wapi siku ya mwisho?
Italingana na venye nitakaa.
Lakini wewe unajua wewe ni paradiso ama ni jehanamu?
Nina matumaini mimi ni wa paradiso.
Una matumaini wewe ni paradiso. Sawa sawa. Lakini Yesu alisema kwa Mungu yote yawezekana.
Lakini hapa chini amesema aje?
Sasa
Kwa nini
Kwa Mungu
hebu
unasimamia tu hapo?
yawezekana.
ngoja kidogo, ngoja kidogo tu. Sasa kwa Mungu yote yawezekana. Petro wa kwanza 1:5. Petro 1:5.
Petro wa kwanza 1:5. Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 5. Petro
5.
1:5. Inasema hivi, Petro wa kwanza, nyinyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Asante sana. Hapa duniani sisi wanadamu tunalindwa na nguvu za nani?
Za Mungu.
Katika njia za imani, kweli si kweli? Ili tupate wokovu utakaofunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Kwa mwisho. Lakini kwa nini unasoma kidogo kidogo?
Sasa kidogo wapi jamani? Hisi kidogo hiyo.
Sasa ukisoma verse moja tu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa katika nini? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwenye nini?
Kwa
Kufundisha.
Pumzi ya Mungu. Kwa maana andiko la pumzi ya Mungu. Amesema wokovu utakapokuwa tayari kufunuliwa wakati gani?
Hata pengine arudie.
Hebu fungua kitabu cha Danieli 12:1, angalia wakati wa mwisho. Kwa nini Mungu akasema wokovu ni wakati wa mwisho? Unaona, unakwambia mtu anakuambia mimi nimeokoka, mimi ni muhonoki, na unakuta pengine usiku anafanya matendo ambayo kwamba hayamridhishi Mungu. 12:1.
Danieli 12:1. 12 mstari wake wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mno, mfano wake haukuwapo tangu zilipokuwapo taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa.
Ndio. Asante. Wakati huo wa mwisho watu wa Mungu watafanya nini?
Ataokolewa.
Au watu wa Mungu wataokolewa vipi? Hebu malizie mwalimu.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Ala, kumbe kila mmoja atakayeonekana amewekwa katika kitabu cha ufalme atafanya nini?
Ataokolewa.
Wakati gani?
Wa mwisho.
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Si wakati wa mwisho. Juu kwa nini jina imeandikwa hapo? Si inalingana na matendo yenye umefanya?
Ndio nasema hivi, yale matendo mema unayafanya ukiwa wapi?
Si hujayafanya wakati wa mwisho?
Nasema hivi, ngoja kidogo.
Ukiwa huko duniani.
Hapa ndio andiko limesema, hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani zetu, kweli si kweli?
Kweli.
Ili tupate wokovu utakaofunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Kwa hivyo wokovu unafunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Lakini hapa duniani tunajilinda na dhambi, kweli si kweli? Marko 1:14.
Marko 1:14.
Marko 1:14. Marko 1:14.
Haya, Marko 1:14. Marko 1:14 inasema hivi, 1:14 kitabu cha Marko.
Hebu sikiza hapo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ala, kumbe hapa duniani kinacho sisi tunafaa kufanya nini?
Kutubu na kuamini Injili.
Asante sana. Kumbe sasa hivi ndakana tufanye nini?
Tutubu na
Si kuokoka, kutu.
kutubu.
Kwa maana kila siku mtu anakuwa na dhambi, kweli si kweli?
Kweli.
Na mimi kuna
Haya, shida ya kuokoka ukiwa huku chini sasa iko wapi?
shida ya kuokoka ikiwa chini ni hii. Mwalimu anauliza shida ya kuokoka ukiwa huku chini ni shida gani? Si ndio anasema hivyo. Tumpe andiko moja.
Ama kuokoka si ni kutubu na kuacha kufanya hiyo
18:1 Mathayo.
18:1 Mathayo. 18:1 kitabu cha Mathayo mtakatifu. Mathayo mtakatifu 18:1.
Moja.
18:1. Inasema hivi 18 mstari wake wa kwanza. Saa ile wanafunzi walimwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Asante. Yesu aliita mtoto mmoja mdogo akamweka katikati yao, akawaambia, msipoongoka, si kuokoka, kuongoka. Msipoongoka na mkawa kama vitoto vidogo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa nini?
wa mbinguni.
Kwa hivyo kinachohitajika hapa mimi na wewe si kuokoka, ni kufanyaje?
Si ni kukaa kama mtoto. Sifa za mtoto ni gani?
Asante. Sifa za mtoto ni kutii, si kweli?
Mtoto hana makosa, hana chuki,
Mtoto ukimwambia subiri, mtoto ukimwambia wacha hii anawacha na mawachi.
anaacha.
Kwa hivyo Mungu akikwambia wacha dhambi, unafaa uache nini?
Uache dhambi,
Kwa hivyo ukiwacha dhambi siku ya mwisho Mungu atafanyaje?
atakuokoa.
Sasa unaona wokovu ni wakati wa mwisho, hapa ni kuacha dhambi, kweli si kweli?
Lakini wakati wa mwisho inalingana venye utaishi saa hii, ama?
Ndio nasema hivyo, wakati wa mwisho una determine vile utakavyoishi. Vile utakavyoishi ni kweli.
Saa hii.
Hapa duniani kinachohitajika ni kuongoka. Kuongoka manake ni kufuata mwongozo wa manabii. Unaelewa? Yaani kama alivyosema Yesu, wacha zinaa, unawacha, kweli si kweli?
Kweli.
Wacha kuua, unawacha ili wakati wa mwisho Mungu akuokoe kutoka katika moto wa jahannam, kuingiza katika nini?
Kuua. Ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni. Umeelewa sasa? Hiyo ndio Uislamu. Na sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Mariamu mamake Yesu alikuwa Muislamu. Kweli si kweli mwalimu?
Ni kweli kabisa, alikuwa Muislamu.
Wewe unaamini Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa na dini.
Yesu alikuwa na dini. Ubarikiwe sana.
Alikuwa mwana wa Mungu.
Asante. Mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
Mwenye hana dini.
Ukisikia huyu hana dini, tutamuita nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa pagan, kafiri. Kwa hivyo nataka kutuambia Yesu alikuwa kafiri?
Nasema hakuwa Mkristo, hakuwa Muislamu, alikuwa mwana wa Mungu.
Hakuna shida, tunakuja huko. Kwa hivyo nasema Yesu alikuwa hana dini, kweli si kweli?
Sijasema ni kafiri, nasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna mahali ameambiwa ni Mkristo, ni Muislamu, ni Myahudi.
Na nyinyi katika Ukristo mnafuata nani?
Tunafuata Yesu.
Yesu gani anakuwa Mkristo?
Hmm?
Tumesema Yesu alikuwa si Mkristo, mnamfuata Yesu gani?
Yesu mwana wa Mungu.
Tunakuja huko, mwalimu atakuja kujibu, lakini kabla hatujakuja kwa mwana wa Mungu, kuna 19:19 mwalimu. Qur'ani iko wapi?
19:19 Qur'an.
Labda tusalimie na wengine pia. Mama aweze kuona.
19:19 Qur'an.
Naam, inasemaje mwalimu?
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim. 19:19 Qur'ani. Suratul Maryam. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Huyu ni Mariamu alipopata mimba, alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hasa malaika anamwambia hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kweli si kweli? 19:16.
Na mtaje Mariamu kitabuni humu, yani ndani ya Qur'ani, alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Asante mwalimu wangu. Yesu, Mariamu alikuwa anajitenga na jamaa zake ama watu wake wa karibu. Anaenda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Msikiti.
Lakini hiyo ni Korani imesema.
Ndiyo, Qur'an imesema Yesu alikuwa nani, Mariamu alikuwa anaenda wapi?
Sijui kando ya msikiti ama imesema nini?
Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mariamu alienda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Wa msikiti.
Mtu anayekwenda katika msikiti anakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu. Lakini si ni Korani imesema.
Oh.
Sijaisikia mahali pengine ameenda
Hujasikia kwa Biblia? Na Yesu alienda wapi kwa Biblia?
kwenda waje sasa.
Kuabudu ama kushiriki katika ibada.
Alikuwa anaenda synagogue ama
Haya, nini maana amesema sinagogi? Hebu toa Biblia inaonyesha sinagogi hapo nyuma. Nisaidie Biblia inaonyesha sinagogi maana tukasalimia wale wengine pia. Nimwachie Saidi kidogo azungumze nao mawili matatu. Sikia zote utahitaji. Kuna Biblia hii ya King James Version in 1952 inasema sinagogi nini?
Sinagogi maana yake, maana ya sinagogi. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi
Asante sana. Tunaona Yesu alienda kwa sinagogi, ambayo sinagogi tu umekiri ya kwamba ni msikiti. Kweli si kweli? Sinagogi ni?
msikiti wa Yahudi.
Na Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Akakuta Wayahudi wametengeneza jengo ambalo kwamba limeitwa msikiti kwa Kiswahili, kwa Kiyahudi synagogue, kwa Kizungu mosque, kwa Kiarabu masjid. Watu Yesu akaingia katika msikiti, atakuwa dini gani?
Sasa sijui ajabu alikuwa wa dini gani?
Hebu nikuulize kwa ufupi kabla sijampatia mwalimu akusalimie. Kuna ile nyumba, kuna ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth. Ukiwa mdogo ama mimi nikiwa mdogo niliwahi kuona. Wewe ushawahi kuona? Ile sinema Yesu anapigiliwa misumari kwa mkono. Ushawahi kuona sinema? Yesu amevaa vipi?
Amevaa kanzu.
Kaju au hawajavaa, au walimu hawajavaa.
Amevaa.
Kwa hivyo tumevaa kama nani?
kama Yesu.
Kwa nini unataka kuniweka maneno kwa mdomo?
Sijakuweka maneno kwa mdomo. Hebu nikuulize, katika hiyo sinema uliona Mariamu anavaa vipi? Mariamu
Naona venye alikuwa amevaa.
alikuwa amevaaje?
Lakini sasa hiyo ni sinema, si venye sinema inaweza tu kuwa nini.
Ndiyo ni sinema. Yes.
Ukahanini?
Oka.
Ukahanini. Wewe na mambo mengi mno.
Eni.
Uko na mambo mazuri sana.
Asante.
Endelea.
Kwa hivyo dadangu Yesu, tunakuja kwako, mimi nakuja kwako.
Sasa salimia huyu.
Hebu nikuulize.
Kuja usalimie.
Wewe unakula nguruwe? Tamu eh?
Sana.
Mwalimu, mada yako hiyo.
Naam. Dada yetu anasema yeye anakulaga nguruwe. Unakula ile mnono ama imekonda?
Si yenye imenona, si ndio?
Na kwa nini sasa ufuati kitabu cha Biblia unakula nguruwe na wewe umeokoka?
Na umeokoka.
Hakuna mahali Biblia imesema nini.
Na nikikutolea utafata, utaacha kula?
Kwanza nitolee nione.
Nikutolee. Mwalimu, nisomee kitabu cha Walawi 11 ngapi? 7.
1:7.
11:7.
11:7. Dada yetu anasema anakula nguruwe tena kale kanono.
Anapenda fry.
Unachagua ile nono nono. Acha tusikie vile Biblia inasema. Na umesema umeokoka na unakula nguruwe.
Ufika dede. Soma.
Anapenda fry.
Dada anakula ile mnono mnono. 11:7.
11:7 kitabu ni cha Mambo ya Walawi.
Hebu mpatie kwanza. Dada, unaamini Walawi? Kitabu cha Walawi unakiamini?
Mambo ya Walawi
Sasa msomee.
Hebu msomee sasa.
wenye sheria na nguruwe ile unapenda steak,
Haya. Na nguruwe.
Endelee, endelee.
Endelea.
kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam.
Yeye
Ehe.
Endelea.
ni najis kwenu,
Maliza.
Mkule nyama ya nguruwe kabisa si?
msile.
Umesoma vibaya.
Imekataa mwalimu, imekataa, imesema msile nyama yao.
Inasemaje?
Wala.
Dada, Biblia inasema usikule nini?
Nyama ya nguruwe.
Na unafanya nini?
Kwa hivyo wanapinga nini?
Kwa hivyo unapinga nini? Dada anacheka. Kwa hivyo kutoka leo dadangu, kitabu cha Biblia kimekufundisha usile nini?
Nguruwe siachi kukula.
Eh? Nguruwe utaacha kula.